Rocking the best, we rocking the best. Bride K, rocking the best, we rocking the best.
Yeah.
Lenny J, we rocking the best, we rocking the best.
What's up, my beautiful people? It's your girl Bride K. Guys, karibuni sana ndani ya Bride Kay TV. And of course, we are rocking the best. Guys, leo tuko na our one and only. Yani huyu tumemuimport all the way from ndani ya Nairobi, tumemtafuta tukamzurura mpaka tumemleta ndani ya Bungoma. Atuongee naye 1 2 3, maanake yani huyu mtu yani hata siwezi ongea. Wanawake wanalia kila mahali ni jina lake, yani ukisikia tu kila mtu anamtaka yani. Ngoja leo tusikie tujue ni kwa nini anapendwa hivi, atueleze ni kwa nini yani, why is everybody just love him? Maybe ako na majuju, don't know. So today leo guys tutajua. So guys, put your hands together for our one and only Obina in the building. Mambo vipi?
Kwanza mi mzima, namshukuru Maulana kwa kila kitu ajua. Yeah.
Umesafiri sana.
Safiri sana na kama nilikuwa na shughuli za hapa na pale leo. But kwa bahati nzuri basi nimeshafika Bungoma. Yani Mungu tu kinara.
Karibu sana ndani ya Bungoma.
Asante sana.
How do you feel being in Bungoma?
I feel the environment is cool, and besides that, it's a very conducive environment that you can have adventures, nature.
Si ndio? Yeah.
Yeah.
Ukitaka yani utaka kutulia kutoka kwa city pressure yote, you just come here una chill.
Yeah, Western is the best, but I think I'll specify Bungoma also.
Oh, that's nice.
Yeah. Yeah.
Yeah, so Obina, who is Obina? Wenye hawakujui.
Obina, okay, my name is Obina Goodluck. Yeah. I'm from Asaba Delta State. Yeah.
Nigeria.
Nigeria. And I'm currently in Kenya. I've been in Kenya for several years. And I thank God Kenya has been good in my life. I've been staying even in Tanzania, in Moshi.
Oh, that's why you're talking like Tanzania.
Yeah, manake naongea Kiswahili ya basi. Ndio maana watu wanauliza, Obina bado unajua Kiswahili ya nini? Naongea Kiswahili basi cha Tanzania.
Umekaa Tanzania miaka mingapi?
For 3 years now.
Na ukachukua hiyo accent so ina maana pia ukikaa huku Western for more than 3 years utaanza kuongea.
It's very difficult.
Unaanza kusema wewe chako hapa.
No. Okay, for that is very difficult for me. Yeah, because I think the national language is the best. You can adopt it easily than the interior languages.
Swahili.
Yeah.
So kuna wale wenye maybe hawajui Obina ni nani. Kuna he's an actor, ni actor kweli ama ni?
It's not an actor.
It's a reality.
It's a reality show that is happening at Levin TV.
It's an reality. Yeah.
I'll say that. I wasn't the person of social media most of the time because most of the people that have been following me, why is it you just boom in the social media?
Just like that.
Yes, and besides that, things that is happening, that are really things happen at Levin TV, you will never know me.
Yeah, I do, I wouldn't know you.
Manake ungenijua, basi watu wangenijua, basi Obina yana exist.
Kweli.
Angenijua na basi mimi ningekuwa tu mimi nchini.
So guys, huyu mtu kuna reality TV fulani inaitwa Levin TV.
Yeah.
Yeah, tulimjulia hapo and amependwa sana like kama hujajua hiyo reality TV, go in the YouTube utaangalia, afu utakuja utajua haya maswali namuuliza, so at least you get an idea. So whatever happened, it was reality.
Yeah, it's a reality show and it's a thing that is happening. Yeah, most of the people that are mocking my friend is like my brother now living, that these are clout chasing. No, if it wasn't, if it was a content, huyo jamaa basi angepost, angekuwa anapost hiyo kitu kila siku, maanake kila mtu anaimpesa. Lakini kuna time basi anakalisha, maanake haizi post kitu ambacho hachiko, unajua haizi post kitu ambacho hakitendeki. Obviously lazima atangoja kitu kitendeka. Basi kuna wakati basi si ati yeye basi ndio force, yeye hujaribu basi kuelimisha watu wengine ambao wataweza jipata basi kwa hiyo mziba. Ile ndio maana utampata kama mimi sijamwambia basi azie, kuna vitu zingine siwezi muonyesha, mwambia this air this thing on social media because I value secretive and the private thing. Yeah, and that's it.
Na sasa nani, Obi, hiyo juju ni ya huku Kenya ama ulienda huko Nigeria?
Okay, most of the people that have been asking me such a question, sometimes they do ask me in the comments, but I don't have time to reply those all comments.
Maanake jua tunajua Nigeria ndio wako na juju kali.
But the truth is that I always read your comments, guys, my fans worldwide. Yeah, and what I'll say that the doctor that is helping me is in Kenya currently. I have someone in Tanzania and another in Kenya, but the most part of them is in Kenya currently.
Ah, ako huku Western.
I don't ask many questions because I won't mention things direct.
If he's in Western utuambie.
Yeah, manake ni mtu ananisaidia sana na big up sana, and without forgetting my family. These people have been with me difficult time, good time, valley and mountains, they've been there. Levin, thank you so much for your family and the whole family in and the whole Levin fraternity. I really appreciate. Mimi nawashukuru sana manake wamesimama na mimi kwa ile mziba ambayo mimi nimekuwa. Basi vilipoanza wengi wao walichoka, lakini I still appreciate the loyal fans wenye wamekuwa karibu na mimi. Kwa basi wakisema Obina, basi tia nguvu, kila kitu kitakuwa sawa, uelewa. Bila kumsahau basi Blood na mtanga Blood ya basi Ramsey. Wengi wao wanamjua kama Janja TV, mtu basi ongea mingi, yeah. Ni ukweli basi saa zingine wewe huo kuongea kwingi basi kunamfurahisha na kunamsaidia kwa upande mwingine. Manake kama ingekuwa hivyo angekuwa mahali alipo. Jua kuna kitu kingine basi watu wanaogopa tu, wanaogopa tu kulingana na vile anaongea. Na bila kusahau wengine basi ingawaje walinikosea, lakini mimi nawashukuru tu. Naombea tu Mungu awabariki, maanake mimi sina roho ya unyama. Saa zingine mimi na roho ya utu. Ukiniumiza sana lakini ya unyama. Saa zingine mimi na roho ya utu. Ukiniumiza sana, ukinipeleka mbio sana, basi ukiona basi umepita limit yangu basi ya uniza ambazo nimekupatia, jua basi umenikosea. Na nikifanya kitu, si ati kile kitu ambacho kinafanyika kwa huyu kinaweza kufanyika kwako. Ni ile hakunisikiza, nimejaribu basi kumpatia nafasi au muda basi pia abadilishe. Yeah, mimi nitamshukuru pale Rich Dani, watu wanamjua kama Rich Dani. Yeah, that is name. Any social media platform unaweza mpata huko. Yeah, namshukuru sana, alinikosea basi pia akabadilisha mienendo na basi yuko sawa wewe. Alijitoa kwa gari nyingine ambayo kuwezana nayo. Na pia Shadrack namshukuru sana kwa kuwa hapo despite what is passing through now. I heard that the wife that he was almost to marry alikuwa sijui she was stabbed by a knife. Now I think she's in the hospital. I'm not sure about that, but that's it. And the more families have been following, asking where is Obina. Obina is silent every time, and then Obina is silent. Yeah. Most of the people, they think that basi watafikiria kwamba Obina akinyamaza basi ashashindwa. Hamna. Kuna wale ambao wataendana na mafikiri yangu vile nafikiria, na kuna ambao wataendana na mafikiri mbali na yangu. Maana kuna wale wanajua Obina asha give up. Na kuna wale wanajua basi Obina tumemsahaulika kabisa. Kuna wale wanajua basi Obina anarudi na strong backup. Sasa siwezi wafichulia kila kitu, maanake mimi huwapa kila kitu kwa siseme kimafumbo. Yeah.
Kwa hivyo sasa hii uko we are gonna coming back stronger.
I won't say anything about that because I will never announce my next step to anyone else.
Sasa unajua Obina. Oh wow.
And these people, fans of Levin TV family, they know very well. Yeah, when I'm silent, it's not that when I'm silent I'm not thinking. I'm thinking very deeply. Yeah, manake mi kama wanasema kama basi umepoteza kila kitu, but on process will gain peace. That's all right. But if you lose peace and you gain everything, that's nothing.
Yeah.
Yeah.
Lakini passport zako ulipata, visa nini?
Bado kile ambacho nipata tu ni Kenyan National Identification Card, maanake ninayo hiyo, niliipata na inanisaidia sana, namshukuru Mungu. Yeah.
Sasa hizo zingine bado ziko zilichomwa kweli?
I'm not sure about that because kama zingekuwa mimi najua kile ambacho kinaendelea, lakini anajaribu ule ni ule mtoto anajifanya basi kwa kizungumkuti, lakini hawezi. Unajua mimi najua kudeal nao, maanake mimi husema hakuna ugumu wa mkate kwa chai. Hamna.
We, sasa Obina, unajua kuna watu sasa wanaogopa saa hii, maybe mtu ako like, we, huyu Obina, maybe for instance if you come to get married in the future, maybe girls will be so scared of you, watakuwa like, hey, Obina anaweza kaniroga bwana, nifanye hivi.
Yeah. Ndio maana nilisema kama una hizo tabia basi mbona ushtuke? Wewe unajijua vizuri basi wewe ni mroyo, mbona ushtuke kama una hizo tabia?
Kwa hivyo you don't huwezi.
Although I cannot harm anyone that mwenye hajanikosea. Na mimi basi ukinikosea ninajua basi mtu a human is error.
and they do somewhere else. And you can change if you decide, and don't change because of a person. Change because for a better future of yours. You should not change because this person is forcing me to change. Force for the better life of yours. Ya hivyo tu ndio nitakwambia. Na nilisema basi mimi sina roho ya unyama kabisa. Nina roho ya utu na watu wengi wanajua. Watu wengi wanajua mimi nina roho ya utu.
Sasa, for instance you have a wife now.
Yeah.
Ni example tu.
Yeah.
Do you huwa umeshafanya fanya hiyo mambo yako kwanza, ama huwa hujafanya chochote, ama huwezi fanya chochote mpaka uanze kushuku, ama mpaka uanze
Siwezi mshuku.
mpaka ukuje maybe if she cheats, that's when you do.
Manake mimi husema hivi. Mimi husema hivi, mapenzi ni kati ya watu wawili wajinga. Yeah, ndaelimisha leo. Manake mmoja wapo basi akijifanya tu kuwa mwakili hivi, hamna penzi pale. Ndio maana saa zingine utapata saa zingine basi wasichana ndio za penzi. Ila ana overthink. Ya basi anasema, ah, Obina ananicheat huyu. Unaona? That's overthinking is what making yourself being clever. And that's how you destroy relationship. Yeah.
So far umekuwa katika relationships ngapi, Obina?
Ah, siwezi kueleza maanake Kenya ni moja tu. Siwezi danganya na ile basi ilinifunza maneno.
Alikuwa ni msichana wa kabila gani?
Mkamba huyo.
Ah, huyu ule ule.
Sale sale huyo. Yeah.
So after hapo ukasema no to loving again. How comes na huko TikTok Obina wasichana wanalia, yani ukiingia live every girl is like Obina, oh, comment section watu wanapigana huko na keyboard. Unaona wale keyboard warriors wanapigana huko sababu ya Obina.
Sikiza nikwambie, wale ambao sio wote wanakupigia makofi wanakuhitaji.
Wanakutamani tu labda.
Sio wote wanakupigia makofi basi wanakupongeza, ujue hivyo. Alafu kile ambacho tutaongelea ni kwamba I have most of the people that they want me, but others they don't need me in their life. So if I could be the person of taking advantage, nikachukulia advantage yote sana. Maanake mimi sina roho kaa hiyo. Yaani nikimpenda mtu basi nishampenda. Ya na saa zingine basi tunaogopia kumfichua, maanake ukimfichua basi utajipata pia amejipandisha ego. Ya basi anaanza kutesa maanake ushamfichua social media kote, basi Obina ana date huyu. Sio anasema basi siko kwa mahusiano, basi nasema ati niko kwa mahusiano. Yeah, mimi nitaendelea kuwachanganya maana kwa wale ambao mnafikiria maisha yangu. Shida yenu basi.
Sasa Obina, kuna story ilikuwa inaenea kwamba unamdate Quincy.
Quincy.
Anaitwa Quincy nani?
Yeah, Lovish, Quincy.
Anajiita.
Also, okay.
Is it true? Clarify this today. Manake sisi tulikuwa tunajua tu TikTok tulikuwa tunajua mamaz ni Quincy bwana.
Siwezi danganya yule mwanadada amepitia maneno mingi kulingana na kupewa tu title ya basi Miss Obina. Na kikweli ya basi aliingia live akafichua kila kitu. Akasema basi mimi na kikweli ya basi aliingia live akafichua kila kitu. Akasema basi mimi na Obina to date. Marafiki tu. Yeah.
Obina.
Hivyo mbona mniamini na mimi naambia ukweli? Mtaka basi mimi niwadanganye ati nilikuwa basi niko mahusiano naye na si
Kwa hivyo haikuwa mahusiano.
ilikuwa mahusiano. Watu wengi wamejiuliza basi oh Obina, yeah, kuna live nyingine basi yeye alikuwa anaingia anaambiwa basi Miss Obina is in the house.
Ni urafiki tu. Is he?
Yeah, basi ingawaje alikuwa anafurahi manake lebo kubwa hiyo, siwezi danganya. Lakini hatuko kwa mahusiano, na yeye mwenyewe alisema basi mimi nishakamilisha, yuko single, alisema yuko single na hayuko ready kumingle.
Kwa hivyo yeye kama hangesema Obina, unajua ni kama wajitetee hapo. Hebu turudi kidogo, ni kama wajitetee manake yeye alisema.
Asikiza nakwambia, yeye alisema mimi niko single na siko ready basi kujihusisha kwa mahusiano.
Kwa hivyo kama yeye angesema hayuko single, wewe ungesema hapa mwa date, si ndio?
Asingesema. Mbona niseme? Mbona nidanganye?
Sababu mlikuwa mwa date maybe.
Mbona niweke kitu cha uongo ambacho hachi. Mi hupenda kuweka vitu vangu basi kisiri ndio nitasema. Lakini yeah, life zangu najua huja na kuwa na maneno ya hapa na pale. Basi unapata mimi saa zingine meunyamaza tu wenyewe waongee.
Kwa nini wanawake wanakupenda sana hivyo nani Obi?
Nasema basi ukipendwa na kila mtu pia shida.
Maybe kuna reason kwa nini wapendwa, ama umewahi ambiwa.
Na
Unajua kuna ile wewe ndo you are the host, ndio? So we want to hear it from the horse's mouth. Wao wanakuambia wanakupendea nini? Nini haswa kinawafanya mpaka wapendwa hivi?
Okay, mimi nitasema basi wengi wao wanasema roho ya utu.
Ah, kweli.
Kwani kuna nini ingine?
Si muonekano, maybe you are unajua wanawake anapenda dark, kitu kaa hiyo, unaelewa? Maybe mtu anasema, "Oh, I like your nini hiyo, inaitwanga nini?
Yeah.
Color yako napenda, and I see it's like you love black, eh? Ume dress full black and white, you look good, by the way.
Thank you so much. I really appreciate.
So maybe they love you for what, how you dress, or maybe you are color, ama yani, okay, you can, ama maybe you are handsome, they tell you, "No, you're handsome, that's why," ama venye waongea Kiswahili.
I don't think it's really. Ah, that was a kuchocha.
Tuweke wazi, tuweke wazi.
Uchocheza. Okay, kile ambacho mi sijui, manake kila mtu ana njia ambayo ilifanya basi akanipenda. Kwa wale mafans wangu ambao hunifuatilia. Kuna mtu basi amenipendea basi kwa maumbile, kuna mtu basi amenipendea vile basi mimi huvaa. Kuna mtu basi amenipendea basi kwa, kuna wale ambao wamenipenda juu ya marafiki zangu ambao wako karibu nami, kina Ramsi. Sasa sitaogopa kuwataja, kina Levinia basi, kina Richi, kina Shadi. Mimi nitawataja wote. Manake kuna wale ambao wamenipenda kupitia wale. So sijui. Kuna wale basi wamenipenda, oh, Obina ana roho ya utulivu. Basi.
How do you feel, like venye umependa, unajisikiaje moyoni?
Of course, I feel so good. Na sio hiyo ati mimi peke yangu napendwa. Kuna wale basi mabrother wangu pia wanapendwa. Unaona? Utapata mtu anapenda, utampata basi mtu anatupenda si wote. Anapenda Levinia basi anampenda Ramsi, anampenda Richia basi anampenda Obina. Unaona? Na hivyo tu kuna wale ambao wanapenda basi Trish pia. Be Levin. Watu wanampenda sana na mimi watu nawaheshimu sana. Nawashukuru sana kwa kuwa nyuma yangu hivyo hivyo.
Wow.
Yeah.
That's nice. That's good. So, OB,
Yeah.
who is your nani, ni nani ndio crush wako, if you may ask, in Kenya and outside Kenya, and like your crush mwenye wewe uko like, "What? This lady."
Kile ambacho mimi nakwambia, sijai crush ya mtu kwa maisha yangu, manake nitakwambia crushing is for the girls, not for the boys.
Obi.
If you come at someone you crush, then you're not, if you're a boy and you're crushing on a girl, you're not a real man.
Really?
Of course. Crushing is for the girls, for the ladies, not for the boys. Boys is for admiring, and the most of the things that always boy admiring is these world things. Like someone can admire this land, house, yeah, that's only boys. Hiyo ndio kitu basi mwanaume anaweza admire, akasema anaweza pendeza nayo.
Okay. So, who is your ideal woman? Qualities gani? Huyu mwanamke wako mwenye ukitaka, yani like for you to love a girl ama for you to be in a relationship with a woman.
I think it's not yet time to mention such a thing.
Ha, jamani, kidogo tu, mbili tu. Mbili tu.
I think it's not yet time.
Why?
Okay, for the first thing, I want someone who is stubborn on me. Yeah.
Stubborn in what way?
I won't mention that way, but just so stubborn generally.
Ama in which way? Makrashi mmesikia? You have to be stubborn. Disturb this guy.
Yeah, manake hivyo tu, sitaongeza vitu zingine. Kuna vitu, okay, kuna vitu tano muhimu ambazo mimi hutaka basi kwa mwanamke. Lakini sio kwa leo. Maanake tungali tunakutana. Labda pengine tutakutana basi Tanzania, ama tukutane Mombasa, tukutane wapi? Kenya, tukutane Nairobi basi. Tuongea.
Sasa Obina, uko na ndugu
Yeah, mimi ninao.
wakubwa ama wadogo wako?
Na mimi nina sister, kwanza kwa familia yetu basi sister ndio mkubwa.
Wako kama wewe hivi ama
Alafu nina brother ambaye mimi nafuata.
Ameoa?
Yeah, yumeoa, yuko na bibi. Sister yangu ameoleka, mbona uuliza?
Anauliza brother. Nauliza brother jamani. Sasa mko tu brother wawili ama kuna wengine?
Yeah, we have, yeah, okay, in our family we are six. Nitasema hivi.
Oh.
Yeah. I'm a third born in our family.
Oh. The only girl.
Yeah.
Girl ni mmoja tu.
I have two girls. Yeah. And others have four boys.
And four boys.
Four boys.
They look like you.
Why? Why so curious about that?
Sijui nataka makrashi wajue kuna wengine, kuna maObina wengine. Wasiteseke na Obina huu mmoja.
Yeah, they are more handsome than me.
Kuna Obina huu mmoja.
Yeah, they are more handsome than me.
Kuna
I'll say it that way.
Really? Are they in social medias?
Not really. I told you they are not person of social medias because I won't mention even the social medias name of them.
Oh. And they are in Nigeria ama wako Kenya pia?
Definitely one of them is in Tanzania,
Oh.
Yeah.
Hey. Guys, comment down below mnataka tulete tena nani mwingine, maanake tutawaletea tu, hata mkitaka tuwatoe Nigeria kwenyewe tutawaletea tu Obina.
Ya basi kwa wale ambao nita big up. Nita big up ni Levin family tu kiujumla. Au ndio tu nita big up.
By the way, Matata nimekuwa naona na Matata ni rafiki yako?
Yeah, Matata rafiki wangu sana. Na Matata anajua mahali mimi nakaa. Matata mimi hushinda na yeye saa zingine. Yeah.
Kwa hivyo ni washikaji wako wakubwa.
Karibu sana. Nasema hivyo.
Okay, one word to your fans ama something for your fans.
Okay, something that I'll say is that mi nitasema basi despite those people, I know those people who are struggling. Yeah. Despite the life challenges, I know life challenges it also makes life interesting. Once umeovercome basi utajua bana maana ya maisha. Na kingine ambacho mimi nitaongeza ni kwamba I know despite the all differences, the speed differences, Mungu basi kampa sisema akampatia basi tu sema kobe, yani kobe muda basi na farasi pia muda ukiingia. Yeah, sasa jipe muda basi, jiamini, na ukishajiamini basi kila kitu itakuwa sawa. Yeah, believe unlocks everything. Just have faith, just have hope that one day go make it. Yeah, this life I know it's difficult, but I know a human being can't appreciate something that comes easily, and that's why sometimes life is very difficult at all. At all. So we pass through difficult things to learn how to keep what we made it in difficult situation. Well, that's it. Kile kingine ambacho maybe nitaka kujua basi nitakwambia.
Social media zako, kuna wenye wakujui. You guys, mwende mfollow this handsome guy kwa social media zake zote, wasema.
Okay. Okay, my social media for YouTube is Obina Goodluck TV. Yeah, and TikTok is Obina Goodluck TV. Instagram, you can get me there at Obina Goodluck. Yeah, I'll say yeah. And Threads, you can get there. Obina Goodluck is in that way.
Ushaingia tayari Threads?
Niko, lakini I just refer it through Instagram. And TikTok will get me there, Obina Goodluck. Twitter pia utanipata pale hivyo tu. Yeah.
Yeah. So guys, Obina, it was amazing having you. Asante sana kuitikia mwito wangu kuja kwa show yetu. Thank you for the support.
Nashukuru. Alafu kile ambacho nitawaambia mafans wangu basi wote, ukishapatana basi na hii video, najua nitaipiga share basi kwa YouTube channel yangu. Yeah, make sure you follow this TV. Yeah, I know it's going to inspire many, many of youth, and most of the youth, they are going to make it through this one. I believe in that way.
Amen for that. Big amen. Alafu tutanipeleka kwa huyo mwalimu wetu.
Basi shari. Catch up.
We rocking the best. We rocking the best. Bride Kay. Yeah. We rocking the best. We rocking the best. Lenny J. We rocking the best. We rocking the best. Bride Kay. We rocking the best. We rocking the best. I wanna do it on the Bride Kay. Yeah. Hey. I wanna do it on the Bride Kay. Yeah. I wanna do it on the Bride Kay. Yeah. The best, Lenny J. We rocking the best. We rocking the best. Bride Kay. We rocking the best. We rocking the